Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Tukiendelea na bahthi yetu kuhusu historia fupi au mukhtasari wa historia ya Imam Al-Mahdi ajjalallahu farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad. Tulikuwa tumesema ya kwamba tuweza kugawanya historia hii kwa makundi matatu au marhala tatu. Marhala ya kwanza ni tangu alipozaliwa mpaka alipoghibu na kukawa haonekani tena. Hiyo ndio marhala ya kwanza na tulielezea kiwango fulani. Na marhala ya pili ni kuanzia kughibu kwake ambako kunaitwa ghaibatu sughra hadi alipoghibu kabisa ambayo inaitwa ghaibatul kubra. Sasa hayo ni marhala mengine. Na marhala ya tatu ni tuweza kusema ni ghaibatul kubra. Hayo sasa ndio marhala ya tatu ambapo imamu baada ya kughibu ghaibatul kubra imekuwaje mpaka kufikia sasa. Sasa tukielezea, kwa sababu tulikuwa tumeelezea kuhusu ghaiba, yani kuhusu alivyozaliwa na yale yaliyotokea na maajabu au miujiza ambayo iliyopatikana katika kuzaliwa kwake, ni kwamba tukiendelea kufafanua kuhusu ghaiba as-sughra. Ghaibatu sughra hasa tumeambiwa katika hadithi ya kwamba Imam Sadiq mwenyewe alayhi salam anasema ya kwamba alqaimu au lilqaimu ghaibatani ahdahuma qasira wal ukhra tawila, ya kwamba alqaim ambaye ni Imam ajalallahu farajahu sharif, imamu wa 12, Allahumma salli ala Muhammad wa ali, ana ghaiba mbili, yani atapotea mara mbili, kughibu mara mbili, ghaibatani, ghaiba mbili, ihdahuma qasira, na kughibu kwa kwanza ni kufupi, wal ukhra tawila, na kughibu kwa pili ni kurefu zaidi. Wala la ya'lamu bimakanihi fiha illa khasatu shi'atihi, na hatajua katika hii muda wake yani mfupi, ila tu mashia wake mahsusi. Hii ya kwanza atakuwa yupo, lakini mashia khaswa mahsusi ndio mahsusi ambao ni khaswa katika mashia wake, wao tu ndio watakaojua mahali imamu yupo, na wao ndio watakuwa na uhusiano naye, na wao ndio watakuwa kimuona na kuwafikishia wengine habari ya kutokana naye. Hiyo ndio ghaibatu sughra. Amma ghaibatu sughra la wal ukhra la ya'lamu bimakanihi illa khassati mawali. Na katika hii ya pili ambayo ni ndefu, hawatajua mahala alipo ila tu mashia wake au nini, wapenzi wake ambao ni mahsusi, wapenzi mahsusi, wafuasi mahsusi, wao ndio watakao kuwa ndio wanajua mahala alipo, wale ambao yeye anakutana nao. Sasa ghaiba kwanza ni nini? Tunaposema ya kwamba imamu yuko katika hali ya ghaiba, tunakusudia nini? Neno ghaiba au kughibu kwake, nini inakusudiwa? Ni maana yake katika tamko la Kiarabu wanasema ni kwamba alghaiba ikhtifau anil uyun ma kaunihi mawjudan wa yarahu alba'd wala ya'rifuna, yani ni kwamba kughibu huku ni kufichika kutokana na macho, hata ingawa yeye yuko, yani macho ndiyo hayamuoni, wala wayarahu alba'd wala ya'rifunahu, na baadhi ya watu watakuwa wanamuona lakini yeye hawamtambui. Yani kughibu haimaanishi ya kwamba amechukuliwa kama vile Nabii Isa akachukuliwa akapelekwa katika bingu ya kwanza au ya pili au ya tatu ya nne. Kwa sababu baadhi kama vile Nabii Isa aliinuliwa akapelekwa katika bingu, kama sijakosea, Nabii Isa alipelekwa bingu ya nne, na huko ndiko aliko mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atakapotaka arudi katika ulimwengu Kutekeleza, kukamilisha kazi yake, ndio atakaposhuka kutoka katika bingu hiyo na atakuja. Kwa hivyo Nabii Isa hayuko hapa duniani. Na kuna nani? Nabii Idris pia, warafa'nahu makanan aliya, kama vile Qur'ani inasema, na tulimnyanyua tukampeleka mahala pa juu. Mahala hapo ambapo ni pa juu ni wapi? Ni katika bingu ya kwanza. Kuna mitume ambao wako duniani lakini hawako karibu katika nasi. Na kuna mwingine ambaye ni Khidri. Khidri yuko hapa duniani lakini watu hawamtambui. Yeye alikuwa pia si mtume, wengine wanamuita ni Nabii Khidri, lakini hasa si nabii, ni Khidri. Alikuwa ni mja mwema, ni katika salihina, ni katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye yuko hapa duniani na anatembea na anakutana na watu na watu hawamtambui. Vile vile Imam, tunaposema kwamba yuko katika ghaiba, yani ni macho hayamuoni, sio yeye kwamba hayuko, ameghibu, yani maana yake amepotea. La, yuko anaishi na watu, katikati ya watu, na anashirikiana na watu, anasaidia watu katika matatizo yao, na anaendesha kazi ya Mwenyezi Mungu hapa hapa katikati ya watu, lakini watu hawamtambui. Waweza hata wakamuona, lakini hawamtambui ya kwamba huyu ni imam. Na ana watu wake ambao ni haswa wa karibu, ambao ndio wanashirikiana naye katika mambo na majukumu anatekeleza kwa amri yake. Na mmoja kati yao akifariki, mwingine pia katika waumini waliofikia daraja za juu huchukuliwa na kuchaguliwa na imamu na kuingizwa kwenye kundi lile ambalo yeye mwenyewe ndio analolijua na wenyewe tu ndio wanaojijua, ambao wanafanya harakati na shughuli pamoja na imam, akiwemo pia Khidri yuko pamoja na imam sahib al-asri wa zaman. Sasa maana ya ghaiba ndio hiyo. Kughibu sio ati kwamba kupotea, yani kwamba hayuko, yuko, lakini kughibu ni kwamba ni sisi hatumtambui. Yuko pamoja nasi, anaketi pamoja nasi katika vikao saa zingine, lakini huwezi kujua ndiyo yeye. Mwenyezi Mungu amemweka ya kwamba watu hawezi kumtambua kwamba ni yeye, anabadilisha nini mavazi au hali fulani na kama hivyo. Sasa ghaibatu sughra nayo ilikuwa ni kiwango gani? Ghaibatu sughra ilianza baada ya kufariki kwa baba yake Imam wa al-Askari alayhi salam, baada ya kuaga tu duniani, na ikawa imamu ndiye aliyeshughulika katika mazishi yake. Tutaona vile mambo yalikuwa kwenye hadithi. Alishughulikia mazishi yake, akazikwa na akamswalia, na kisha baada ya muda wakimtafuta alipotea na kughibu, na akawa yuko katika ghaibatu sughra. Hii ghaibatu sughra imeanza, ilichukua muda wa miaka 69 kuanzia mwaka wa 260, yani yeye akiwa na umri wa miaka 5 tu ndio alighibu, mpaka mwaka wa 329, yani kwa muda huo. Lakini kuna kauli mbili, baadhi ya maulama wanasema hapana, sio kwa muda wa miaka 69 bali ni zaidi, ongeza miaka 5 juu itakuwa miaka 74. Yani tangu alipozaliwa yuko katika hali ya ghaiba mpaka ghaibatu sughra, mpaka wakati alipokuwa yani miaka 60, mwaka wa 329 ndio wakati alipoingia sasa kwenye ghaiba kubra. Lakini kulingana na vile ilivyo wazi na ilivyo inaeleweka ni kwamba imamu akiwa anatoka alipozaliwa na miaka 5 ndio alikuwa amefichika, lakini imam baba yake Imam Hasan Askari alikuwa akiwaonyesha mashia wale wa karibu, alikuwa akiwapeleka akiwaambia kwamba kumezaliwa mtoto na ndio huyu, na alikuwa akikutana, kuna baadhi ya watu walikuwa wakimuona. Kwa hivyo hatuwezi kusema ya kwamba hiyo ghaibatu sughra ilianza akiwa baba yake akiwa hai, la, bali ghaibatu sughra iliyo bora, iliyo kauli iliyo sahihi ni kwamba alighibu akiwa na miaka 5, wakati baada ya kuwa baba yake amefariki. Sasa ilikuwaje mpaka ikawa ameingia kwenye ghaiba Siku hizo za mwisho mwisho, tukielezea historia vile ilivyokuwa, siku za mwisho za umri wa baba yake, tunaona baadhi ya mambo yaliyotokea. Kuna huyu ambaye alikuwa ni khalifa wakati huo wa katika Bani Abbas, alikuwa akiitwa Al-Mu'tamid Al-Abbasi. Yeye alimpatia sumu Imam Hasan Al-Askari, na maimamu wengi wameuawa kwa sumu, na hasa kuanzia imamu wa nne, yani imamu wa pili ameuawa kwa sumu, imamu wa kwanza ameuawa kwa upanga, imamu wa pili wa tatu ambaye ni Imam Hussein ameuawa kwa upanga, lakini maimamu hao wengine wa nne hadi wa 11 wote wameuawa kwa sumu. Sasa huyu pia aliuawa Imam Hasan al-Askari kwa sumu katika mwaka wa 5 wa utawala wa huyu Al-Mu'tamid al-Abbasi, na baada ya kupewa sumu alikaa kwa muda wa siku 8, alafu kisha akafariki. Na alikuwa bado imamu, alikuwa bado ni kijana, ni mchanga, kwa alikufariki akiwa na miaka 28 tu ndio aliuawa. Na ameishi maisha ya jela, alikuwa akiishi mara amefungiwa, mara ametoka, lakini hata anapotoka bado yuko katika ulinzi mkali, kwa sababu maeneo ambayo alikuwa akiishi ni maeneo ya askari, ya majeshi, na alikuwa anachungwa anayekutana naye, anayezungumza naye. Lakini pamoja na hivyo alikuwa akiwaongoza watu na akiwaelekeza, na zaidi alikuwa hazungumzi moja kwa moja na watu, kwa sababu alikuwa akionekana si sana, alikuwa akionekana yule mtu labda atasumbuliwa. Sasa lakini alikuwa na watu ambao walikuwa wakitegemea kuwapelekea barua, akituma kwa watu na watu wakituma barua kwake. Sasa katika mwaka wa 260 ndipo alipoaga dunia. Sasa kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Abul Adiyan, alikuwa ni mtumishi wa Imam Hasan al-Askari. Ye anaelezea yaliyotokea kabla ya kufariki kwa Imam Hasan Askari. Anasema ya kwamba kuntu akhdumu al-Hasan ibn Ali al-Askari, anasema ya kwamba nilikuwa ninamhudumia Imam Hasan al-Askari, wa ahmil kutubahu ila al-amsar, na nilikuwa nikibeba barua zake kupelekea watu katika sehemu tofauti tofauti za nchi. Fadakhaltu alayhi fi illatihi allati tawaffa fiha, sasa mimi nilikuja nikamtembelea katika ugonjwa wake ambao mwishowe alifariki. Yani kwa sababu tumesema kwa siku 8 baada ya kupewa sumu alikaa siku 8 akiwa mgonjwa, sumu ile inafanya kazi yake. Basi huyu alimtembelea katika hizi siku 8 akawa anazungumza naye. Fakataba ma'ya kutuban waqala, basi akaandika baadhi ya barua akampatia, alafu kisha akamwambia yani apeleke kwa watu wafuasi wake, mashia wake. Qala, akamwambia, lakini na pia hapo hapo ndio anampatia mambo yale yatakayotokea. Qala tamdi biha ila almadain, anasema ya kwamba nenda na hizi barua mpaka mji wa Madain. Mji wa Madain, Madain uko katika nchi ya Iraq, ni mojawapo ya miji ya Iraq. Imam alikuwa yuko Samarra na huku ni Madain, si umbali mkubwa sana, lakini ni maeneo ambayo sio sehemu moja. Basi akamwambia utaenda huko na upeleke barua. Fa innaka sataghibu 15 yauman, akamwambia kwamba wewe utapotea kwa muda wa siku 15, yani utaenda usafiri siku 15 ndio utakazokuwa huko kule, alafu siku ya 15 ndio utaingia. Fatadkhulu ila sarra man raa. Sasa katika siku ya 15 baada ya siku yaum alkhamis ashara utaingia katika mji huu wa Surra man raa. Na tulisema Surra man raa ni jina lililokuwa likitumika baada ya kuwa maimamu wamekuja pale. Kabla ya hapo kulikuwa kikiitwa Samarra, yani maana ya saa man raa, Yani mwenye kuona sehemu hilo anachukizwa, ndio ilikuwa jina lake. Lakini maimamu walipokuja kuishi pale, jina likabadilishwa, lilikuwa likitwa Surra man raa, yani anafurishwa, afurahishwa na mwenye kuangalia sehemu ile anafurahishwa nayo. Sasa yeye anawaambia kwamba utakuja katika mji huu wa Surra man raa baada ya siku, katika siku ya 15 baada ya kuwa umeondoka na umerudi. Watasma'u lwa'iya, na utasikia kilio, kilio cha majonzi, fi dari, katika mji wa nyumba yangu. Watajiduni ala almughtasali, alafu utakapokuja utanikuta mimi nimelazwa kwenye kitanda cha kumwoshea nani maiti, nishaoshwa na nimevishwa yani kafani na nini. Fakultu sayyidi, sasa huyu anaitwa Abul Adiana anasema kwamba nikamwambia sayyidi, yani bwana wangu, fa idha kana kadhalika famanil imamu wal hujja, akamwambia basi ikiwa mambo yatakuwa hivyo, basi ni nani atakayekuwa imamu na hoja baada yako? Kwa sababu sasa huyu anajua nina jukumu, nimeleta barua na vitu kutoka kule, nitampatia nani na wewe ushafariki? Lazima nimpatie ambaye ni imamu na hujja ambayo ni wa Mwenyezi Mungu. Ni nani sasa? Fa idha kana kadhalika fa manil imamu wal hujja? Qala, akasema ya kwamba man talabaka bijawabat kutubi, yule atakayekuitisha majibu ya barua zangu, huyo ndio atakayekuwa ndio imamu. Fahuwa alqaimu ba'di, yeye ndio atakuwa alqaim, yani hujja, imamu baada yangu. Huyu hakutosheka, yani hiyo tu kuambia kuitishwa, mtu yote anaweza kumuitisha barua, inatosha tu, huyo ndio atakuwa imamu. Faqultu zidni, akamwambia nizidishe, yani imamu, niweze kujua dalili zingine. Faqala man yusalli alayya, utakayemuona atakayeniswalia swala ya maiti, mi huyo ndio atakuwa imamu. Fahuwa alqaimu ba'di, yeye ndio atakayekuwa baada yangu, atakuwa ndio qaim, yani imam. Thumma manaatni haibatuhu an as'alahu. Alafu kuna mahali nafikiri hapa palianguka katika kunukuu kwangu, ni kwamba kuna kibeti ambacho kitakuwa pia kiwepo. Yule atakayeitisha kibeti huyo ndio atakayekuwa imam. Kisha huyo anasema thumma manaatni haibatuhu, lakini haiba yake, hali yake ile aliyokuwa nayo ya haiba ikanizuia kumuuliza ma fil himyan, ikanizuia kumuuliza ni kitu gani kitakachokuwa kwenye kibeti kile cha pesa, yani an asalahu. Wa kharajtu, basi mimi nikaondoka bilkitab, na hizo na barua ambayo alinipatia, nikaenda huko ila almadain wa akhadtu jawabatuha, alafu nikachukua majibu ya barua zake alizonipa. Wa dakhaltu surra man raa yaum alkhamis ashar, na nikaja kama vile alivyokuwa ameniambia, nikaja siku ya 15 kama qala li, kama vile alivyokuwa imamu ameniambia utakuja siku ya 15 hivyo hivyo. Fa idha ana bilwa'iya, kufika nikasikia kweli kilio cha majonzi kutoka kwenye nyumba ya Imam, fi darihi, kwenye nyumba yake. Wa idha ana bihadhara bi Jaafar ibn Ali akhihi, mara nilipofika nikakutana na nani? Na Jaafar ibn Ali, yani ndugu yake Imam Hasan Askari, kwa sababu Imam Hasan ni ibn Ali na huyu ni Jaafar ibn Ali. Akakutana naye mlangoni, kwa sababu kawaida mtu anapofarika mzee wa nyumba ndugu yake nini ndio anachukua jukumu kuwakaribisha wageni wanaokuja kupokea nini, kumtembelea au kutoa kutoa rambirambi na nini. Basi akakutana naye bibabi dar, akiwa mlangoni, washia haulahu, na huku mashia yauzunahu, wako pembeni mwake wanampatia rambirambi ya kwamba pole kwa kifo cha ndugu yako Imam. Na huko kwa vile hawajui pia imamu ni nani, huyu ndio wanafikiria labda anaweza kuwa pia imamu, watu hawajui nani atakayekuwa imamu. Fadakhala Jaafar ibn Ali wa Shia, basi mimi nilipofika baada ya muda, huyu Jaafar ibn Ali akaingia kwenye nyumba pamoja na mashia waliokuweko, wakaingia ndani. Na mashia huwa walikuwa si wengi sana, kwa sababu ya hali ile ya kuwa walikuwa wakidhulumiwa, wanateswa. Inataka watu ambao wana ushujaa pia ndio kujionyesha.
Fama sirna bidar idha ana bilhusein ibn Ali alayhi salam ala nashihi mukaffanan. Tulipoingia tu kwenye nyumba, basi mara nikamuona Imam Hasan ibn Ali huku amewekwa kwenye jeneza lake au mahala pa kuoshewa vile vile kama alivyoambiwa, na huku amevishwa kafan, amevishwa sanda. Fataqaddama Jaafar ibn Ali, basi ilikuwa tayari imefika wakati wa kutaka kwenda kumpeleka kumzika. Basi huyu Jaafar akatangulia, anataka kwenda kumswalia Imam Hasan al-Askari. Yani yeye kwa vile anajua yeye ndio sasa mkubwa na nini, na kawaida kufatana na taratibu zilizoko ni kwamba imamu haswaliwi ila na imamu, haiwezekani. Ama vile mtume hawezi kuswaliwa ila na mtume au na imamu baada yake. Sasa huyu ikiwa ataswalia, maana yake itakuwa inathibitisha kwamba yeye ndio atakuwa imamu baada ya Imam Hasan Askari. Kwa hivyo ilikuwa haiwezekani kwa kamwe huyu kama si na imamu awe atachukua. Na yeye kwa bahati mbaya pia alikuja akadai uimamu, hata alipatiwa jina baada yake, wakawa wanamuita Jafarul Kadhab, yani Jafar ambaye ni muongo. Kwa nini? Kwa sababu alidai ya kwamba yeye ni imamu baada ya imamu, lakini baadaye alikuja akatubu akaacha, baada ya kuwa amejua ya kwamba sie mahala pake hapo, na ikawa Imam Mahdi yeye mwenyewe ndio amechukua mahala pake. Sasa huyu alifanya nini? Fataqaddama Jaafar ibn Ali liyusalli ala akhihi, akasonga mbele ili amswalie ndugu yake. Falamma hamma bitakbir, basi alipotaka kuinua kupiga takbiri huyu Jaafar, kharaja sabiyun biwajhihi samura, mara kukatokezea mtoto mdogo kijana akaja mbele, na sura zake zilikuwa vipi? Huyu sasa anaelezea vile alivyokuwa. Anasema biwajhi samura, alikuwa na rangi nyeusi, yani uso wake ulikuwa ni kiasi kinaelekea kwenye weusi weusi, ama wengine wanasema rangi ya manjano, yani ni kama Waafrika wale weupe kiasi fulani. Samura bisharihi qatat, nywele yake sio zile ambazo zimenyooka, ni zile ambazo zimejikunja kunja, wasemavyo kama kwa Kiingereza curl, nywele za curl zile zilizojikunja kunja, yani sio zilizonyooka kama za wazungu au za Waarabu wengine. Sasa hizo zimejikunja. Wa bi asnanihi taflijun, na kwenye meno yake kuna nini? Mwanya. Hizi ni alama za kuweza kumjua pia imam kisura. Basi anasema huyu ndio alivyokuwa huyo kijana. Fajadhaba ridaa Jaafar, basi akaja akavuta nguo au joho la nani? La Jaafar. Akamwambia wakala, akamwambia taakhar ya am, akasema rudi nyuma ewe ami yangu. Ana ahaqu bisalati ala abi, akamwambia mimi ndio nina haki ya kumswalia baba yangu. Hata Jaafar inaonekana alikuwa pia hajui hata kwamba kuna mtoto ambaye ndugu yake ana mtoto, ndio akatangulia kwenda kufanya nini? Kuchukua nafasi ile. Sasa alipofanya hivi ndio ikajulikana ya kwamba kumbe imamu alikuwa na mtoto na huyu mtoto pia ndiye atakuwa anastahiki kumswalia pia baba yake. Basi akamrudisha nyuma. Fasalla alai, akamswalia huyo. Wadafana al-askari ila jani bi qabri abihi, alafu kisha huyo huyo mtoto au kijana akamzika baba yake Imam Hasan Askari, akamzika kando ya kaburi la baba yake Imam Hasan Askari, yani babu ya huyu kijana, yani Imam Ali Al-Hadi akazikwa pamoja naye pia, wakazikwa sehemu moja. Na ndio mpaka saizi sehemu hizo watu wanapoenda kufanya ziara huwa wanazuru maimamu hao wawili, imamu wa 10 na imamu wa 11 wamezikwa sehemu moja, na mama ya imamu wa 12 ambaye ni Nargis pia amezikwa sehemu ile, na shangazi yao ambaye anaitwa Hakima pia amezikwa sehemu zile. Sasa watu hao wanne wamezikwa, ukienda Samarra utakuta kaburi zao ziko sehemu hiyo hiyo.
Na kuna mwingine ambaye wanasema ya kwamba alikuwa ni ndugu yake, nafikiri Imam Hasan Askari au atakuwa ni ndugu yake Imam Ali, sikumbuki vizuri, lakini jina lake alikuwa akiitwa Hussein, pia amezikwa, lakini hakuna alama yote yake ya kuonyesha mahali amezikwa, na watu huwa hawana habari ya kwamba kuna mtu kama huyo amezikwa, lakini wanaojulikana na kaburi zao zina alama na zinajulikana ni hizo nne hasa. Sasa akamzika pale, na kisha baadaye huyu mtoto ambaye aliyemswalia imam akamwambia, kala Basari hati jawabatil kutub, akamwambia ewe Basari, yani huyu ambaye alikuwa akiitwa Abul Abdian, akamwambia hebu lete majibu ya barua zile. Akajua kweli imamu alimwambia atakayeniitisha ndio atakuwa ndio imam baada yangu, atakayeniswalia atakuwa ndio imam. Huyo huyo mwenye kumuitisha barua ndio huyo huyo amefanya nini, aliyemuitisha nini, aliyemuitisha barua. Allati maaka fadafa'tuha ilayhi, nikampa barua zenyewe. Wakultu fi nafsi, na nikajiambia kwenye nafsi yangu, hadhihi ithnatani, akasema hizi ni dalili mbili, alama mbili ambazo nilizoambiwa na imamu ya kwamba huyo ndio atakuwa imamu, atakayeniswalia na atakayeitisha alama au majibu ya nini ya barua zangu. Wabakia hemyan. Sasa anasema sasa, kwa hivyo imebaki nini? Kile kimfuko cha pesa, hiyo ndio ninataka nijue, atakayeitisha huyo ndio atakaye nini, ndio atakayekuwa ndio imamu. Hiyo alama zikitimia hizo, basi nitakuwa nimejua huyo kweli ndio imamu aliyechaguliwa ambaye atakuwa baada ya Imam Hasan Askari. Alafu anasema fanahnu julusun, sisi tukiwa tumeketi huko huko, idh kadima nafarun min Qum, mara kukatokea kundi la watu, delegation ambayo ilikuwa imetoka kutoka mji wa Qum huko Iran, yani wamesafiri kutoka Qum wakaja mpaka huko Samarra. Idh kadima nafaru min Qum fasalu anil Hasan ibn Ali, wakauliza Imam Hasan al-Askari tunamtaka. Faarifu mauta, wakajulishwa ya kwamba huyu katayari ashafariki na shazikwa yani. Faqalu, basi wakasema wamanil imam alhujja ba'da, wakauliza basi ni nani atakayekuwa ndio imamu na hoja baada ya imamu huyo nani ndio tumpe? Wamekuja na khumsi na zaka na haki za ambazo zinatakana kupatiwa imamu, basi watampa nani? Ndio wakauliza manil imam ba'dahu, nani ambaye atakuwa imamu na hoja baada yake? Fakharaja alkhadimu, wakiwa wanauliza hapo huko nje, mara akatokezea mtumishi kutoka ndani ya nyumba, nikana kwamba alikuwa akisikia, akatokezea kutoka ndani ya chumba huko ne, wakala na kusema ma'akum kutub fulan wa fulan walhimyan fihi 1000 dinar wa 10 dananir. Akawambia huyo hadim, huyo mtumishi akawambia, je, nyinyi mliokuja kutoka Qum, yani je, muna barua kutoka kwa fulani na fulani na fulani? Yani anajua ni nani waliotuma barua wote. Kwa mfano fulani anaitwa jina fulani, anasema una barua ya fulani na una fulani ambaye wametuma barua. Wakasema ni kweli barua tuko nazo. Alafu na pia wakauliza wahamion, na je, namna kifuko cha pesa ambacho ndani yake kuna 1000 dinar, kuna dinari 1000 wa asharatu dananir, na pia dinari dinari 10. Kuna dinari 1000 kando na dinari 10 ambazo zimepakwa rangi yani ya dhahabu, nafikiri kama sijakosea, kwa sababu fedha inapakwa juu yake, walikuwa wakipaka labda rangi juu yake ya dhahabu. Sasa ni dinari ambazo zimepakwa juu yake rangi au nini rangi, ngozi nini ya dhahabu kidogo. Basi wale fadafa'ul kutub, basi wakampa huyo mtumishi vitabu hivyo au barua hizo, walmal, na hizo pesa. Waqalu, na kusema alladhi wajjaha bika liajli dhalika huwa al-imam. Wao wenyewe pia wakasema ya kwamba Yule ambaye amekuelekeza na kukuambia kwamba tukupatie vitu hivi ambavyo tuko navyo, huyo ndio atakuwa ni imamu. Kwa nini? Kwa sababu anajua mambo yale walionayo, waliobeba, amejuaje? Hii si mwingine atakuwa ila tu ni imam. Wa indama alimatu sultat, lakini sasa hayo ni baada ya kuwa yameisha. Kwa hivyo baada ya kuwa yametokezea hayo, imamu amezikwa na amejulikana ya kwamba imamu ni fulani. Sasa hata watu tayari wakajua kwamba ni nani imamu. Kawaida katika sehemu watu wakishapata habari huwa watu wanaanza kunong'onezana na kupaza habari itakuwa ni kama siku hizi, itakuwa ni kwenye simu watu wanajulishana, leo kumetokezea hivi, fulani ndio fulani. Basi siku hizo hakulikuwa kuna simu hizi za kupokezana habari, lakini watu wanajulishana ya kwamba ni hivi na hivi. Basi utawala ukajua ya kwamba imamu kumbe alikuwa na mtoto na huyu mtoto yupo na ndio fulani, huyo ndio imamu ambaye tulikuwa tukiogopa asije akazaliwa, lakini tayari ashazaliwa kumbe. Kwa hivyo wafanye kitu sasa. Ndio wanasema la, alipojua sultati, tawala zilipojua bil amri ya kwamba huyo kuna mtu kumbe ambaye ni imamu baada yake, wajaha almu'tamid al-Abbas khadamahu, akatuma huyu Mu'tamid ambaye ni khalifa akatuma watumishi wake wakaja kwenye nyumba. Fadayaka ala saikalul jariya, walipofika wakaja wakawa wanamsumbua na kumbana nani? Saikal, ambaye hasa tulisema lili mojawapo la binti mke la mama yake Imam za sahibul asri wa zaman, ambaye alikuwa akiitwa jina mojawapo ni Narjis, pia alikuwa akiitwa Saikal, alikuwa akiitwa ni Sausan, alikuwa akiitwa majina mengine kadhaa. Sasa ni wakaja na kumsumbua na kumuuliza maswali mengi ili waweze kujua kuhusu mtoto. Watalabuha bisabi, na wakamzingira na kumzuia na kwa wakawa wanamwambia kwamba amtoe mtoto huyo. Fa ankarathu, huyu akakana akasema hakuna mtoto kama huyo. Wadaat hamlan, lakini akadai ya kwamba yeye ni mjamzito. Mtoto ashazaliwa, lakini ili kuhifadhi akadai ya kwamba yeye mwenyewe ni mjamzito kutokana na imamu. Ili aweze kufanya nini? Hala sabi, ili aweze kumuhifadhi yule mtoto. Fa aslamat ila ibni Shawari, basi fasulimat ila ibni Shawari alqadhi. Sasa huyu mama akafanya nini? Akapelekwa, wakamchukua na kumweka chini ya kadhi mmoja ambaye alikuwa akiitwa Ibn Shawari. Akaambiwa wewe ukae umchunge mpaka siku ile atakapojifungua na huyu mtoto fiha, thumma liyaktula min ibnaha. Kisha wakaamrishwa kwamba akaambiwa kwamba amuue yule mtoto, yani akishazaliwa tu, akishaza amuue yule mtoto. Lakini kukatokea mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kwamba ule mama akiwa pia amefungiwa vile, kukatokea fujo kwenye mji, kukawa kuna matatizo ya kwamba kuna watu walianza kufanya nini, maandamano na kutaka kulete mapinduzi. Kuna mtu ambao Waafrika waliokuwa wameletwa watumwa waliokuwa wametoka nchi za Afrika, hasa nafikiri ni kutoka nchi za East Africa, kwa sababu walikuwa wakiitwa Zanji. Zanji nafikiri asili ya neno Zanzibar ndio hilo, walikuwa wale waliokuwa pale walikuwa kiishi, walikuwa wakiitwa Mazanji au Zanji, ndio waliokuwa wamechukuliwa kutoka hasa maeneo ya Zanzibar au sehemu kama hizo, au tuseme katika maeneo ya East Africa kwenye sehemu za baharini kule, nchi sehemu hizo walichukuliwa wakipelekwa katika nchi za kule. Sasa hawa kiongozi wao wanamuita sahibu Zanji, yani kiongozi au muongozaji wa kundi hilo la nini Zanji hao, yani Waswahili hao. Sasa baada ya kuwa kumekuwa katika nchi yake, katika mji sehemu ya Basra, Wakawa wanashughulika na kutuliza fujo hizo, wakamsahau huyu mwanamke. Yule mwanamke akawa akakimbia, na wakawa wamefanya nini? Yani mama yake Imam au Nusaikal akawa amekimbia, wakawa tena hawakumweza kumpata tena, na kwa njia hiyo wakawa wamepoteza kila kisa mambo yote. Sasa baadaye, katika siku za baadaye, walitafuta njia za kumshika Imam, na inshallah haya ndiyo yale ambayo tutakuja kuzungumzia katika kikao kingine, vile walivyojaribu na Imam sasa kisha akaghibu, sasa akawa amepotea kwenye macho yao, na toka wakati huo ndio ukawa kunahesabika ya kwamba ameingia katika ghaibatu sughra. Na katika ghaibatu sughra tutajua ni mambo gani ambayo yaliyofanyika, Imamu alikuwa akiwaongoza watu vipi katika ghaibatu sughra, na sababu hasa ya kughibu ni nini. Imam ameghibu katika ghaibatu sughra, bali hata ghaibatul kubra, sababu miongoni mwa za kughibu ghaibatul kubra ndio hizo hizo sababu za ghaibatu sughra. Kwa hivyo insha Allah katika kikao kitakachokuja insha Allahu taala tutazungumzia zaidi. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.